How are you?
Nzuri.
Poa sana.
Uko mzima?
God is good.
Karibu sana katika studio zetu bwana.
Thank you so much.
Jina Valuable.
Valuable, yes.
Mbona Valuable na usiwe jina lingine, mbona uliamua kuchagua Valuable?
And unajua kwamba we are all valuable people.
Ndio.
It's not only me.
Ndio.
First Peter chapter 2 verse 4 says that come to the Lord, the stone that was rejected by the builders, but chosen by God as valuable.
Ndio. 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 Naam.
So si mimi peke yangu, you are also valuable.
Valuable. Ndio.
Amen.
We are all valuable people.
Kabisa.
Uko mzima lakini kitambo kweli ndugu yangu bwana.
Mimi niko poa. But so far so good.
Ndio.
God has really sustained me.
Keke.
Mungu amenihifadhi.
Ndio.
Mungu anajua kutuhifadhi.
Ndio.
Ukimtegemea yeye na kumtumikia yeye kwa moyo mkunjufu, atakuzawadi.
Naam. Naam. Wacha tuingie. Kuna mengi sana hapa tunataka kuyasema. Karibu sana.
Asante sana.
Hapa ndo Radio Bayana.
Oh, this is Radio Bayana.
This is Radio Bayana bwana. Karibu sana.
Nimeshukuru sana.
Jisikie uko huru.
Asante sana.
Naam, hapa ndipo studio sasa.
Asante. Oh yes, Radio Bayana.
Yao. Radio Bayana. Karibu, hicho ndo kiti chako hicho cha mgeni.
Okay. Asante sana.
Naona umetakata, pamba zimekuingia pale.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Ukimtumikia yeye anakulisha, anakuvesha.
Ndio. Ndio. Naam.
Sina mashaka na huyu Mungu ninayemwabudu.
Kwa hiyo Mungu pesa anatoa, matumainio anatoa na kila kitu kile.
Unajua nimefikia mahali na nikasema kwamba I thank God for his provision.
Ndio. Ndio, ndio.
Unanipata ndugu yangu?
Nakupata vizuri.
Katika maisha unapomtegemea yeye na kumtumikia yeye, he knows how to sustain you.
Ndio. Naam.
When you connect yourself to God, he is the source of all other connections towards your greatness.
Ndio. Wow. Kwa hivyo yeye anapiga zile network pale.
Sasa si kwa kifupi ninasema yeye ndio kila kitu changu.
Naam. Ndio.
Ndio maana nikafikia mahali nikasema kwamba I am valuable.
Ndio. You are valuable.
Forgiven by God, chosen by God, I'm peculiar.
Ndio. Naam. Hey! Hiyo kizungu itatua bwana. Tupe maneno kidogo madogo. Unajua sio unatupa maneno mazito sasa hiyo kizungu.
Peculiar.
Peculiar. Kwa yule mtu ambaye ameachia darasa la pili, ni kumaanisha?
Ni mtu wa kipekee.
Oh, special.
Yaani mtu wa kipekee.
Sasa si bwana ungesema tu special bwana.
Mtu ambaye amebeba value, a special, sawa,
Si ungesema tu special, unatutesa bwana hapa. Karibu sana Valuable. Tunakwenda kuzungumza masuala mengi hapo kwamba tumia ya injili na uimbaji, na baadaye nitakuwa naombea fulani hapo utakwenda kuniambia kuhusu wewe na Khaluwa.
Asante sana. Asante sana. Naam.
Mambo yamesemwa sana katika mitandao ya kijamii pale.
Khaluwa, hey, I hope
Ni tunafunga pingu za maisha ama nini Valuable? Tuambie tu kwa unajua usitutese bwana katika tuambie tu kwa usitutese katika mitandao bwana.
tunabariki watu kupitia wimbo ambao unatoka hivi karibuni unaitwa Hutolia Tena.
Ndio.
Naam. Mambo ya kufunga pingu za maisha nataka yawe ni mapenzi ya Mungu.
Lakini okay, Mungu akiridhia.
Sasa unaweza pinga Mungu na ameridhia.
Valuable, tuambie tu kweli bwana. Ni nini unajua kidogo Valuable.
Unajua, acha nikwambie. Sawa sawa sawa.
Unajua jaribu kutuambia kama ni kujipanga, kama ni suti tuchanje, masuala mengine tufanye ili tuwe pia katika mmoja wa wale watu ambao tutashirikiana katika kulisukuma jahazi zima lile la kupanga mipangilio ya harusi bwana. Kwa sababu kiukweli, ukweli kabisa.
Naam.
Yale lisemwalo lipo.
Naam.
Kama halipo
Kama
kubaliana na mimi Valuable. Lisemwalo kama halipo.
lipo. Unataka niseme laja? Hey, hey. Kwani watu wanaona nini zaidi ya huu wimbo?
Kubaliana na mimi.
Watu wanaona nini?
Unajua ni hakuna urafiki, sisi tunaamini hakuna urafiki baina ya msichana na mvulana.
Naam. Okay.
Kama upo basi ni urafiki wa tija.
Okay. Lakini na mimi nikuulize, katika bustani ya Edeni pale Mungu akamuumba Adamu, akamlaza usingizi mzito, akamtoa ubavu, akamtengeza Hawa.
Ndio. Ndio. Naam.
Kwa sababu ni mambo ya kule kushirikiana.
Ndio.
Kushirikiana?
Ndio. Lakini Valuable kwa mtandao unajua nakwambia watu si wajinga bwana. Watu ni watu wazima Valuable.
Watu si wajinga.
Sasa wewe watu wazima wanataka kutufanye kama bwana we.
Sasa mimi ninasema hivi, ninajua
Mpigie Khaluwa, mpigie Khaluwa hapo tumsikie. Mpigie Khaluwa hapo tumsikie kama mwenyewe atasemaje. Mpigie Khaluwa. Mpigie tu Khaluwa tu tumsikie tu hewani. Pigia yeye, pigia yeye. Pigia mimi nitaongea naye mimi. Wewe mpigie tu. Mpigie tu simu.
Sasa ndugu yangu
Mpigie tu simu Khaluwa tu tuweze kukamilisha ule umbea kule nje tuweze kutoa bwana. Lisemwalo lipo, kama lipo tujue lipo njiani. Anampigia Khaluwa simu pale, alafu weke loud, nitaongea naye.
ni mteja.
Maana wewe umekana mambo sio.
Unajua Makazi, lakini nataka pia watu washukuru hivi.
Ndio. Ndio.
In Malindi.
Ndio.
Malindi, niambie mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye ashaona mtu ako na talanta na akaikubali na akamshirikisha hadi kuona kwamba na yeye ahisi amejengeka katika mambo ya uimbaji.
Ndio. Ndio.
Si watu nataka watoke sasa katika hiyo mambo ya, because a small togetherness, people are calling it a wedding.
Ni vitu vigumu. Ndio. Wedding.
Eh? An introduction.
Ndio.
They are calling it uchumba.
Ndio.
Mimi nasema hivi, hii nyimbo ambayo tunataka kuitoa na itatoka, Khaluwa ndugu yangu, she's talented.
Ndio. Ndio. She's talented.
She's talented. Na huwa nikianza kumsifu watu wanakuja, oh, this girl is talented, I say.
Unampa asilimia ngapi Khaluwa?
Naam?
Unampa asilimia ngapi?
Kuhusu
Kuhusu uimbaji?
uimbaji wake, I believe that she's still growing.
Ndio. Ndio.
She's going towards 100%.
Ndio kitakuwa kibao chako cha kwanza wewe naye kuweza kufanya, yeye pia itakuwa kibao cha sauti yake kusikika katika nyimbo. Kama kuna nyimbo fulani ashaitoa.
I believe kwamba maybe hapo nyuma ameshawaimba, but katika hali zingine pengine. Lakini now coming to the gospel music ministry, mimi na yeye in fact nafikiri itakuwa ndio kolabo ya kwanza hapa Malindi
Ndio. Ndio. Ya mvulana na msichana.
kabisa.
Valuable na Khaluwa.
Nyingi zimefanywa na hazijatoka kwa sababu gani? Ya differences, interests here and there. Lakini mimi na Khaluwa, my friend,
Unajua kuna kauli za Kiswahili tunasema semi huingiana, kauli huvaana.
naam.
Valuable.
Valuable.
Khaluwa. Yaani naona ni kama kuna mwingilio fulani wa majina na yale yanayosemwa nahisi kwamba
Valuable ni mtu, ni kitu cha thamani sana.
cha thamani.
Unaelewa?
Khaluwa.
Khaluwa ni kitu kitamu sana.
Ehe, asante.
Shida. Hey, lakini nyinyi unajua sasa watu wameongea mpaka watu wamefanya interviews kwa mitandao wakiongea kuhusu chairman, chairman, chairman.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini acha nikwambie, mimi moyo wangu umekumbatia huduma.
Naam.
Umekumbatia huduma.
Ndio.
Na ninashukuru sana wachungaji wa hapa Malindi.
Ndio.
Wameona ile huduma ambayo iko ndani yangu.
Naam.
Tunapata nafasi ya kuhudumu.
Ndio.
Na ni kwa sababu ya ile heshima ambayo nimeijenga.
Naam.
Kwa hivyo mimi as a leader, kama kiongozi, ninafurahikia nikiona sote tunainuka.
Ndio. Ndio.
Kuna shida nikiinuka na Khaluwa?
Utakapotafsiri ni wewe ama mtu pale nje utakapotafsiri ni wewe, lakini Valuable amesema, je, kuna ubaya yeye kuinuka na Khaluwa?
Kuna shida?
Kivyangu mimi nikiulizwa nikiwa peke yangu na nikiwa nimefungiwa ndani ya chumba nitasema hakuna ubaya. Lakini nikiwekwa katika uwanja wa paruanja na neno la Mungu nitasema la, tupeleke kwao.
Mimi ni hivi ndugu yangu.
Ndio.
Unajua waimbaji hawa wa nyimbo za Injili, especially the girl child, wamepitia sana changamoto za hapa na pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Na wewe ni mwanamume, tunaongea kama wanaume sasa.
Ndio.
Msichana nafasi yake ya kuona kwamba amefikia ule upeo wa kufanya mambo ambayo Mungu amemwajalia nayo ni kwa changamoto sana.
Naam. Ndio.
Lakini mimi nimeona wacha niwe na nafasi kufanya nini?
Ndio, ndio. Shetani hajawahi kushawishi kumsongelea Khaluwa?
Ashindwe katika jina la Yesu.
Na hawezi.
Na hawezi.
Nizo hapo venye zina run.
Lakini okay, unajua wanadamu kiukweli ambao tumeumbwa tuna mihemko,
Restart, restart.
Aha.
tuna hisia. Wewe na Khaluwa mnashikana sana marafiki. Sitaki kusema wachanda na pete, lakini
Nakwambia acha
Basi sijui
inakaribiana na wachanda na pete.
ule urafiki wangu na Khaluwa
itakuwa nini, maana haifanyi hivyo mimi.
Ndio.
ni urafiki ambao mimi mwenyewe nimeupenda.
Ndio.
Unasikia?
Naam.
Nimeupenda.
Ndio.
Alafu pia ukiona yeye popote nilipo naye yako huru, ni kwa sababu gani?
Ndio. Ndio.
Nimejenga ile trust kwake.
Kwake. Ndio.
That's it. We are now birds of the same feathers. We are flocking together. Watu watuache bwana.
Na hutaki watu wakusemange.
Watu wanasema hao si wajinga. Sisi pia tunasema watu wache bwana.
Ndio. Nyinyi pia si wajinga.
Sisi pia watu wache bwana.
Naam. Unamwambiaje Khaluwa sasa kama anakusikiza? Yale yanayosemwa katika mitandao.
Nataka nimwambie hivi Khaluwa.
Ndio.
Safari yetu Khaluwa tumeanza mahali ambapo pale tumefikia.
Ndio.
Wacha tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Ndio.
Naam.
Mnamshukuru Mungu kwa kila jambo. Liwe zuri liwe baya, lote mnamshukuru.
Sisi tunamshukuru. Na by the way, Khaluwa is such a she is elegant, she is bold.
Ndio. Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
And she is such a lady that embraces learning more and more.
Ndio.
Hatujasumbuana, my brother, I'm telling you.
Ndio.
Yani hatujasumbuana. Na mimi nikiangalia huu rafiki wetu kule unakoelekea, ni kolabo zaidi ya kolabo.
Naam.
Yani ni kolabo, ni kolabo, hivyo viwango vya makolabo, viwango vya juu sana hivi.
Waenda viwango vingine. Ndio. Valuable, kuna kitu unatuficha, lakini wacha tuseme kama yote unatuficha, kama uliongea naamini kwamba ni sahihi, naamini kwamba ni sawa. Unajua wanadamu tupo kwa kusema. Tunasema mazuri hata mabaya pia tunasema. Wacha tuamini kwamba ni kauli za watu pale nje, lakini sivyo vilivyo. Lakini mimi pia naomba pengine kama kutakuwa na muonekano ama kama kutatokea nafasi kama hiyo, we na Khaluwa mwe kitu kimoja, sisi ni kina nani? Hatuwezi kupangua kama ulivyoamba pale awali kwamba Mungu akipanga mwanadamu hawezi kupangua. Kwa hiyo wacha tuamini kile ulichokiongea ndicho na hakuna mwingilio wote kati ya wewe na Khaluwa.
Kwa saa hii mikono yangu ukiangalia mimi sina pete.
Ndio. Ndio.
Khaluwa popote pale alipo yeye pia hana pete.
Hana pete. Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
So mbona watu waongee kuhusu unajua watu kama ni wachumba si wameveshana pete za uchumba.
Ndio. Naam.
Sina pete, hana pete,
Ndio. Naam. Na mnaishi.
na tunaishi, tunatembea pamoja.
Mnatembea pamoja. Kuna wakati nasikia mlionana pale, mlikuwa pale katika mkahawa fulani mkikunywa chai. Je, ni kweli ama ni story tu za magazeti?
Unajua watu wanatumulika sana kila tuendapo.
Ndio. Ndio.
Lakini sisi nasi pia tunasema Mungu naye ako na sisi kila tuingiapo na tutokapo.
Naam.
Kama vile watu ambao wanatufuatilia kila tuingiapo na tutokapo.
Ndio.
Kunywa chai na Khaluwa kwangu nalichukulia kama jambo la kawaida. Na si tumekula vitu zaidi ya chai tukiwa pamoja.
Naam.
Kuna shida?
Asante. Vitu? Na naomba urudie kauli, umekula vitu zaidi ya?
Zaidi ya chai.
Asante. Asante. Asante sana Valuable, nafikiri kuna mengi ya kuzungumza lakini kulingana na wakati tunashukuru sana kwa yale ambayo tumeyazungumza.
Naam.
Pengine siku nyingine tutakwenda kwa tuna mengi sana kuhusiana na yale ambayo yanatokea katika mitandao, kuhusiana na nyimbo yako ile ya Hutolia Tena. Naamini kwamba ile nyimbo itateka anga, naamini kwamba itasumbua katika mji wa Malindi.
Wacha nikwambie hivi sasa.
Ndio.
Ule wimbo ambao tunautoa ni wimbo ambao umebeba ujumbe wa Mungu.
Ndio. Ndio. Naam.
Hatuna shaka na huo wimbo kabisa yani.
Ndio.
Na tunajua Mungu atatusaidia zaidi hadi ule wimbo ufikie watu zaidi ya vile ambavyo sisi tunatarajia.
Naam. Ndio. Naam.
Nataka niwashukuru watu kwa kutuunga mkono.
Ndio.
Kuna watu